Ona sasa mafuta, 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 gari zinavyoibiwa mizigo. Ona bosi, ona bosi, watu wametuvamia ndani wanaiba mizigo. Hii hapo semi umeimaliza yote, mizigo yote. Yote kwisha bosi wangu, mizigo yote imeisha. Hii gari ya mafuta imeisha zote gari bosi wanavamia. Sishangae kuona gari zimeisha mzigo.
Kumekuwepo na baadhi ya klipu ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo pia kwenye magrupu ya WhatsApp ikionyesha baadhi ya madereva wa Tanzania wakiomba msaada kutokana na hali ya hatari.
Tunaomba msaada, tunaomba msaada jamani, kama mnavyosikia ni risasi zinatuzunguka. Tuko sehemu moja tumejificha hapo, inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Jambo Safari. Hatuna mtu wa kutusaidia hapa, kututoa hapa. Tunaomba jamani, turushe kwenye magrupu, hata huko jeshi letu. Kuna jeshi la UN hapa wako na MONUSCO. Shida ni kwamba hatuna mawasiliano nao, hatuna namba zao, ni jirani sana, haifiki hata kilomita 1. Tunaombeni msaada, tuko wa Tanzania 43. Hatujui nani anakuja kututoa. Maana waasi washatuzunguka. Nadhani mnasikia kabisa jamani. Sisi ni Watanzania wenzenu, mnasikia. Tunaombeni msaada jamani. Si wanavunja geti. Tunaomba msaada. Tuko Watanzania 43. Tumezingirwa, ni milio ya risasi tu. Hatujui mtu atakaye kuja kututoa humu ni nani. Hawa jamaa wakitukuta humu wanatumaliza. Jamani, mnasikia mabomu hayo? Hawa wakitukuta humu wanatumaliza. Mungu wangu. Tanzania tunaomba msaada. Tanzania tunaomba msaada. Tumeni kwenye magrupu tuweze kuja kuokolewa. Tuko sehemu inaitwa Jambo Safari, maeneo ya airport, airport Goma.
Hata hivyo, baadhi ya klipu ambazo tumekuwa tukiziona kwenye magrupu ya WhatsApp imeonyesha pia magari yao yakivamiwa na kubebwa mizigo ambao walikuwa wakisafirisha.
Ona sasa mafuta, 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 gari zinavyoibiwa mizigo. Ona bosi, ona bosi, watu wametuvamia ndani wanaiba mizigo. Hii hapo semi umeimaliza yote, mizigo yote. Yote kwisha bosi wangu, mizigo yote imeisha. Hii gari ya mafuta imeisha zote gari bosi wanavamia. Sishangae kuona gari zimeisha mzigo.
Hata hivyo, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC imelaani kitendo cha uvamizi wa waasi wa M23 wanaoendesha harakati zao mashariki mwa DRC. SADC imeongeza kwamba vitendo kama hivyo vinadhoofisha uhuru, amani na usalama wa DRC na kanda ya SADC. Waasi wa M23 walishambulia na kuua wanajeshi 12 wa kikosi cha SADC nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika taarifa yake, jumuiya hiyo ya kikanda imesisitiza dhamira yake ya dhati kuendelea kuisaidia DRC katika juhudi za kulinda uhuru wake na usalama wa ardhi, kadhalika na amani ya kudumu, usalama na maendeleo. SADC imesema vitendo hivyo vya kundi la M23 vinakiuka mchakato wa amani wa Nairobi. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda ilisema katika taarifa, mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC, hasa mapigano makali ya hivi karibuni, ulichochewa na ukiukwaji wa kila mara wa sitisho la mapigano uliofanywa na ushirika wa kundi la wanamgambo la FDLR, wanamgambo wa kikabila yaani Wazalendo, jeshi la Burundi, wanajeshi wa SAMIDRC, vile vile wanajeshi wa MONUSCO. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo News Update.